Watu sasa wakishaumwa kidogo, kabla ya kufanyia uchunguzi tujue hasa unahitaji dawa ya aina gani, mtu anaanza kupapasa, anachukua dawa hii anaacha, haiponi, anageuza hii. Sasa wadudu unawapa nafasi ya kuanza kujijenga na kupambana na hizo dawa zako zote hizo. Kwa hiyo matumizi holela ya dawa yanasababisha kuwepo kwa usugu, na hii ni hatari sana, watu hawaioni tu, ambayo sasa kama ni kampeni tungepaswa kuimarisha zaidi, kwa sababu usugu wa dawa huu hatari yake ni moja. Ukipata maambukizi ya vimelea ukakutana wale vimelea wameshakuwa sugu, serikali itakuletea dawa, itakupa za dawa labda za shilingi 20,000. Hizo dawa kwa sababu zimeshakuwa sugu, basi zitakuwa hazikusaidii. Sasa katika kutokusaidia kuna njia mbili. Ya kwanza